Katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima ya kijani, aliishi kijana aitwaye Soud pamoja na mama yake mjane. Walikuwa masikini sana, lakini walikuwa na moyo wa upendo, uaminifu na kujali wengine. Kila siku, Soud aliamka alfajiri kwenda kuvuna kuni na kuziuza sokoni ili kupata pesa za kununua chakula. Siku moja, aliporudi nyumbani, alikuta mama yake amelala kitandani, akikohoa na anaonekana dhaifu sana. Alikuwa mgonjwa, hana nguvu. Katika mfuko wake, Soud alikuwa na shilingi 500 tu, pesa ya mwisho alionayo. Alishika mkono wa mama yake na kusema, "Mama, usijali, nitapata dawa, nitapika, utapona." Lakini moyoni alijua pesa hiyo haitoshi kwa yote hayo. Ilitosha tu kwa mkate mmoja wa kuzuia njaa. Wakati yupo njiani kwenda dukani, Soud alipita mbele ya msikiti mdogo. Aliona mzee mmoja aliyevaa mavazi yaliyopauka, ameketi chini akitetemeka kwa njaa. Mzee huyo alimwangalia Soud machoni na kusema kwa sauti ya kukatika, "Mwanangu, nina siku mbili bila chakula, hata tonge moja tu, tafadhali." Soud alisimama. Aliangalia mkate uliokuwa dukani kwa macho. Aliangalia pesa mkononi. Kisha akamwangalia yule mzee. Alijua mama yake pia alikuwa na njaa na mgonjwa. Kwa moyo mzito, alinunua ule mkate mmoja. Akamkatia nusu, akampa mzee yule. Mzee huyo alilia machozi na kusema, "Asante mwanangu, Mungu atakulipa. Hujaokoa tumbo langu tu, bali na roho yangu." Siku mbili zilipita. Mama yake Soud alizidi kudhoofika. Soud alienda kutafuta msaada hospitalini, lakini bila pesa walimkataa. Akiwa ameketi nje ya hospitali akilia, gari la kifahari lilisimama mbele yake. Mtu aliyeshuka kutoka kwenye gari alikuwa mzee yule yule aliyemsaidia siku ile, sasa akiwa amevalia suti na akiwa mwenye afya. Kumbe alikuwa mfanyabiashara tajiri kutoka jijini aliyekuwa amepotea kijijini humo, na alipokula ule mkate wa Soud alipata nguvu na akaweza kuwasiliana na familia yake waliomtafuta kwa siku kadhaa. Akamwambia Soud, "Wewe hunijui, lakini wewe ni sababu ya mimi kuishi. Kuanzia leo wewe ni kama mtoto wangu. Twende, mama yako atapata matibabu bora." Mama yake Soud alipelekwa hospitali kubwa, akatibiwa kwa haraka. Soud alipewa nafasi ya kuendelea na masomo, na baada ya miaka 5 akawa daktari wa kusaidia watu masikini kama mama yake alivyosahaulika na jamii. Na kila alipoulizwa kwa nini anasaidia wengi bila malipo, alikuwa anasema, "Nilitoa mkate wangu wa mwisho, lakini Mungu alinirudishia maisha ya mama yangu na ndoto zangu." Funzo la hadithi: wema si mzigo. Kitu kidogo unachotoa kwa moyo wa dhati kinaweza kuwa mlango wa baraka zako zote. Kamwe usione kutoa ni hasara, kwani mikono inayotoa hujaa kuliko inayonyakua. Kama unapenda hadithi tamu kama hizi, tafadhali niunge mkono kwa kusubscribe na kubonyeza kengele hapo juu. Hivi ndivyo unavyoweza kuwa wa kwanza kuzitazama kila zinapotoka. Mchango wako ni nguvu yangu, na bila wewe safari hii haiwezi kuwa ya maana. Asante kwa kuwa sehemu ya familia yetu ya hadithi.